Ni wetu. Martha Karua ni mtoto wetu, is our daughter. Is a daughter of this soil called Kenya. Sisi hatuwezi mkataa, lakini sisi tunajiuliza hizi vitu kanafanyanga afanyie hapa. Hizi vitu alijifanya 207 tuliziona, na venye anabehave hapa tena tuliliona. Huu Martha Karua aache kuona ati justice yake iko na seasonal. Wakati ya 207 kila mtu aliona, hata inzi iliona Raila Amolo Odinga akifanyiwa dhuluma ya kura na Kibaki, lakini Martha Karua akasimama na Kibaki, na tunajua vizuri Kibaki amedhulumu nani? Raila Amolo Odinga. So kwa hivyo yeye pia akiona Mama Suluhu akidhulumu pale Tundu Lissu, a relax. Kama yeye mwenyewe alishinda kukagua hapa Kenya, mbona anaenda kukagua huko? Martha Karua, wacha kutupima bangi. Kama ulishindwa tu hapa kuleta justice 207, mbona anaenda kupeleka justice kule kwa Tundu Lissu na Mama Suluhu? We bwana, acha kutupima bangi mnani. Alafu saa hii chama yako ya Maua umeibadilisha at liberation. We mama, siku gani ukaliberate hii nchi? When we needed you most in 207, where were you? Ulikuwa umeenda mitini. So kwa hivyo Martha Karua aache sarakasi. Ati saa hii anataka kuonyesha ubabe, hata anaweza liberate watu wa wapi? Wa Uganda na watu wa Tanzania. And yet hapa tulimuhitaji sana 207 na ni lawyer mzuri. Sisi hatujakataa, amesoma na resources zetu. Huyo sio Mkikuyu, ni Mkenya mwenzetu. Hatuwezi muona kwa ango ingine.
Ni Mkikuyu, usidanganye.
Unasikia? So kwa hivyo hapa kwa bunge, honorable members kindly, na nikitoka hapo utaingia, stop disturbing people kindly.
Usidanganye.
So kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi, Martha Karua, hii sarakasi tunatisikia huko ni sarakasi tunasikia, na aache hizo vituko. Jambo lingine ni abduction. Yaani watu wa opposition umefika pahali sasa nyinyi ni watu wa vipindire. Vipindire. Na wacha mimi nataka kusema hivi, mtu wa social media ndiye ajui kipindi, lakini nyinyi watu wa kiwanja mnajua vipindi. Hata kwa watu wa opposition mnajua huyo mtu wenyu wa Juja alifanya abduction, yeye mwenyewe mnajua.
Alijipiga kipindi mwenyewe.
Lakini juu nyinyi watu wa kiwanja hamtaki kusema. Lakini ule mtu mimi najua innocent ni mtu wa social media ndiye ajui. Lakini nyinyi watu mko hapa mnajua huyo mbunge wa Juja alijifanyia sarakasi. Sisi vitu tunafanyanga hapa hizi vipindi ama mjui? Nyinyi watu wa bunge si mnajua?
Nimeenda kuoga maji bado anasema vipindi.
Sisi vitu tunafanyanga hapa. Sasa hamuitikii, mmejifanya bubu. Halo? Hatufanyangi hapa. Hizi ni vitu tunafanyanga hapa na mnajua. So kwa hivyo mbunge wa Juja, mimi nasema hivi, kama hakujifanyia abduction alipewa mchele.
Gonga hapo sana.
Wewe huwezi tembea town na kibunda ya pesa Wanjiku ama Akinyi pahali aache kukufanyia sarakasi.
Si Akinyi bwana.
So kwa hivyo mimi najua bwana, kindly honorable members, what is it disturbing you?
Si Akinyi. Akinyi amekula mchele.
So kwa hivyo mimi ningependa kuambia huyo mbunge wa Juja awache kutafuta sympathy. The moment sisi tunasifu serikali mnasema ati ni sycophants. Saa zile nyinyi mko upande wa huko opposition mnasema sio sycophants. Alafu sisi tumewaheshimu, lakini nyinyi hamtaki kutuheshimu. Mimi hata mseme ati mimi ni sycophants wa Ruto, hata mseme ninafuata matako ya Ruto, hata mseme mimi ninafuata mnyambo ya Ruto, mimi siwezi wacha Ruto, kwa maana mimi ninajua Ruto anajielewa.
Hapo sawa.
Mimi siwezi fuata Gachagua ama nifate Natembeya ama na by the way mko na shida kubwa, sijui mtafuata Natembeya, sijui mtafuata Gachagua, sijui mtafuata Matiang'i. Siku hizi Morara tulibeba tukaweka ndani. Mlikuanga na kengine kalikuwa kanaitwa Kasamueli, siku hizi kananyambia nyambia huko kwa ofisi zetu za ODM. So mko na shida kubwa sana, sikalikuanga hapa mnamuonanga. Kusema kweli mimi nawaambia, na hapa one by one mtaona tu mmoja mmoja pia akiingia kwa serikali. Kiberenge na Nganga wanasemanga hao ni watu opposition. Press zikikuja hapa za serikali wao ndio tunaweka mbele. Hata mimi nasemanga nimejipea break au wakule hiyo pesa. Na wanasifu serikali, wanasifu Nganga, mishipa zote zinatoka akisifu serikali. Mko na shida kama hao ndio watu mna front mbele na nyi wenyewe mnakaa nyuma.
Unasema retire.
Tutawatumia venye tunataka. Matiang'i ni project yetu, if you don't know. Matiang'i huyo ameshawatoka. Morara ameshawatoka. Sasa kuna mwingine tuna deal na yeye, tulimleta hapa, tunamfanyia interrogation, anaitwa nani? Natembeya. Sasa amerudi huko kwenda kuunite Waluya. Wacha unite hiyo Waluya, unite, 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 unite.
Mwingine tunakuja na sahani yetu kwa meza kipindi huko.
Na tulimwambia siende Busia because watu wa Busia wanajijua. Hao wako ndani ya serikali.
Ametembea tembea hapa pale, tuliona shida shida kidogo ya tawe tawe tawe, akishaweka kwa gunia tutabeba tu na tunamwambia weka ndani ya serikali. So kwa hivyo sisi tunaambia ukweli, mimi sitaki kuwadanganya, that the reality. So kwa hivyo hii kitu mnasema atisikize ground, wacha arudi asikize ground. Sasa mwingine ambao tunapambana naye ni nani? Huyu mnaitwa Gachagua. Gachagua sasa ndio mtu mwingine hawezi wa liberation. Hai, afadhali Martha Karua ako na msimamo. Huyu mtu mnaitwa Gachagua, huyu ndio mnasema atakuja afanyie liberation. Kwanza watu wa mlima, oh, we huyu Gachagua, huyu Gachagua anajua serikali kama inawea yake. Huyu Gachagua anajua serikali kama inawea yake. Unaona hii private yako venye unaijua, wewe ndio unaijua vizuri. Sasa Gachagua anajua hii serikali vizuri kama inawea. Huyu mtu amekuwa DO. Huyu mtu amekuwa DO. Huyu mtu amekuwa kwa system. Huyu mtu amekuwa mbunge mara ya kwanza. Huyu mtu amekuwa PA wa Uhuru. Na Uhuru tayari ako ndani ya serikali. Kwani wakati hii maandamano imekuwa, Raila akaingia kwa serikali, si nani pia alikuja akaingiza watu ndani? Kwani nani ako ndani kata si ya nani? Kabogo ako kwa serikali kata si ya nani? Kwani mnataka Uhuru mwenyewe tena arudi pale ndio mjue ati ako kwa serikali? Raila, he was a prime minister. He cannot seek any government position. Atatuma watu. Uhuru was a president of this nation. Hawezi ingia kwa serikali, atatuma watu na vijana wao wako ndani wanachapa kazi, na sisi tunachapa kazi na wao. Alafu wewe pia uko hapa ukatai kuingia kwa serikali, hauna chochote kama mimi, huna nyumba unapinga nyumba, hauna insurance unapinga SHA, mko na shida mingi tele.
Sasa bana Banaisa.
Sasa tuombe na.